Unamfananisha huyu atakuwa Mlaponi. Mlaponi?
Oh, vipi?
Kama kawaida. Nipo kama kawaida.
Masiku ndugu yangu. Maisha yanaenda.
Ah, tupo basi.
Karibu sana ndugu yangu.
Acha.
Karibu.
Ni kitambo.
Hapa ndio kwetu tunapambana ndugu yangu. Na business na business unajua tena.
Acha. Kwani hapa ni kwako?
Ah, sio Mungu ndio ofisi yangu hii.
Ni duka lako?
Tunapambana.
Brother, ushanisua.
Hamna kawaida tu. Tunapambana ndio maisha. Ndio. Vipi maisha ya ndugu yangu?
Ah, maisha ndugu yangu magumu, rafiki yangu, wewe acha tu, yani acha kabisa. Hali ngumu bro, ni hali ngumu.
Ndio.
Yani hapa toka asubuhi unavyoniona sijala na familia yangu pale haijala, yani sielewi tu niishi vipi.
Ndio. Pole, pole sana. Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Ndio maisha, pole sana. Sasa subiri kidogo nikupe angalau zawadi yako kidogo yani.
Wewe acha, au sio?
Usijali yani.
Ah, nitashukuru.
Wewe na mimi tumetoka mbali sana usikia?
Na asante, asante.
Usijali Majogo. Mambo ya shuleni kipindi kile.
Ah, acha.
Una matatizo wewe Majogo ndugu yangu wewe.
Ah,
Chukua ndugu yangu. Hii zawadi utaishi na familia. Si unajua tena?
ah, zawadi
Ya usijali, tumetoka mbali sana. Siku nyingine usijali, hapa ndio kwetu.
au sio?
Kuna shida wewe? Ndio mwanangu. Tumetoka mbali sana ndugu yangu.
Ah, poa, hamna.
Usijali. Pamoja ndugu yangu. Mimi na wewe tena?
Eh,
Ah, karibu siku nyingine ndugu yangu. Wewe ukiona una shida wewe nione hapa.
ah. Ah, so huyu mtu ananipa mkate, mimi mkate unanisaidia nini? Ashara kubwa harakati.
Kama kawaida. Fresh.
Sasa hapo. Ah, bro, mimi nauza mkate huu. Nauza buku, dukani nauza 1900. Kuna jamaa wangu pale nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba yani. Kafungua duka pale njia panda, anauka zinga la duka mwanangu. Nenda kumwomba kampani mwanangu ananipa mkate. Sasa mimi mkate unanisaidia nini? Eh, sasa mnanicheka au? Eh?
Yaani wewe mwanao umesoma naye kuanzia darasa la kwanza.
Da, maisha.
Mpaka la saba kanipa buku mkate kweli.
Hapo anakuja kupa mkate.
Mimi katoboa na kupa mkate, hakutaki mema.
Buku tu mwanangu, buku.
Utakosa choo mwanangu.
Niongee buku hiyo mimi.
Oa, sema nini?
Eh.
Mimi mwanangu mimi sijaoa. Yaani mimi hapa nilipo kwanza ninavyokuambia nina njaa hatari.
Fanya hivyo mimi hiyo buku itanisaidia mimi mbele ya safari.
Au vipi?
Eh.
Oa kama kaletwa na malaika vile. Oa ndo alikuwa analalamika njaa sasa
Hapo.
Sasa kwa watu wenyeji hapa
hivi wewe.
Ah, mimi mwenyewe itanilinda na familia nyumbani.
sasa unajua. Baridi.
Inanilinda dagaa wa jelo, unga robo hapa atanidai 100 hapa. Haya.
Maisha haya mwanangu.
Napole.
Ah, ndugu yangu Majogo.
Inakuwaje?
Niambie.
Safi.
Kama umekuja ndugu yangu.
Kama kawaida.
Lete maneno.
Tupo bwana.
Vipi za siku mbili tatu?
Ah, tupo kama kawaida.
Lete maneno. Karibu.
Kama ulivyoniambia kwamba bwana, ukijisikia hali ngumu, mazingira magumu, wewe njoo usisite.
Okay.
Nikasema ngoja nije kwa rafiki yangu, kama kuna chochote kitu anisaidie.
Ah, okay. Haina shida ndugu yangu.
Eh, au si?
Wewe mtu ondoka mbali sana, usio na shida, sawa?
Sawa.
Usijali yani.
Ah, hamna shida.
Lakini utawasaidia ule. Tumetoka mbali sana ndugu yangu. Kwa hiyo usijali ndugu yangu.
Poa.
Ah, ndugu yangu Majogo. Yeye utakusaidia wewe.
Asante. Asante sana.
Usijali. Siku nyingine usijali yani.
Hamna.
Lakini solution kusaidia ule na utakusaidia kale pamoja na familia yako.
Ah, moja.
Mimi na wewe kitu hiki usijali. Salamu zao.
Na mkate mimi nijua ananipa hela tena ananipa mkate rafiki.
Oya, vipi mwanangu?
Eh, ile ile.
Kama kaa mnyama mwingi.
Nyama. Oya, kama kawaida.
Oya, umeleta tena mkate?
Eh.
Umechukua kwa mshadi wako ule ule?
Eh, kule kule dukani.
Oya, leo nakupa 2000.
Acha bwana.
Leo nakupa 2000.
Au si?
Yule mshikaji mikate yake mitamu.
Acha.
Asikwambie mtu.
Da, poa.
Mwanangu.
Poa.
Oya, fresh mwanangu.
Nyama wana.
Utawala. Oya, ukipata mwingine njoo.
Ah. Ah.
Ukipata mwingine njoo.
Ah. Bro, vipi?
Ah, ndugu yangu Majogo.
Naam.
Niambie.
Kama kawaida.
Ah, na siku.
Eh, asante.
Tupo.
Au si?
Niambie.
Ndio mambo ya kulia njaa ndugu yangu.
Usijali.
Au si?
Kutoka mbali sana yani. Lakini na wewe ulikusaidia.
Ah, hamna shida. Eh.
Haina shida. Wewe mtu kutoka mbali sana ujue.
Wewe acha.
Majogo.
Na.
Ah, tupo mwanangu. Watu wanaendeleaje? Shika mkate. Shika mkate Majogo.
Kwani blaza, mbona unanichukuliaje yani kwa mfano?
Blaza, mimi kuchoka bro wangu, mimi kuchoka kishenzi. Yaani kila nikija mkate, kila mkija nika hivi kwa nini nipate 2000, 3000, mimi nikaenda kununua bamia dagani ile la familia yangu. Eh? Mkate si unaziba hata haja kubwa, nashindwa kupata haja kubwa kabisa siku zote hizi mimi. Kula mwenyewe basi kama muhimu.
Sikiliza Majogo.
Ah.
Siku ya kwanza mkate ulipeka nyumbani?
Eh, nilikula ndio.
Ulikula mwenyewe ule mkate. Na awamu ya pili ulipeka ule nyumbani mkate.
Ndio. Tulikula ndio.
Ona kuna matatizo. Mimi sina kawaida ya kutoa pesa kumpa mtu mkononi. Ule mkate awamu ya kwanza nimekuweka dola 100 kwenye mkate. Umekuja awamu ya pili nimekuwekea dola 100 kwenye mkate awamu ya pili. Siwezi nikakupa mkate kama mkate. Najua ndugu yangu na familia. Nakupa jengine kama mkate. Kwa hiyo niliweka dola 100 katikati ya mkate. Lakini siku ya pili nilipoona najua ni ndugu yangu tumetoka mbali tumesoma wote. Nikakuweka tena dola 100 katikati ya mkate.
Dola
Leo unakuja nakupa mkate unanipondea. Shida nini yake? Ule mkate ukufikisha kwako.
100. $100. Oya.
Oya.
Eh.
Da, umechukua kwa mshikaji wako yule yule.
Kule kule.
Oya, yule mwamba mikate yake mitamu.
Au sio?
Sasa mimi nakupa shilingi 2000.
Ah.
Eh, mwanangu. Oya, ukipata mwingine njoo.
Oh, nisamee bro, naomba nisamee.
Hapana, hapana.
Nisamee brother.
Wewe ushakuwa rafiki yangu muda mwingi sana. Siwezi kukupa mkate kama mkate. Nilikuwa naweza kusaidiwa na familia yako.
Naomba samahani na
Salimia familia. Wewe unaweza kunikeja ili nini? Kwa hiyo haina shida.
kweli ng'ombe wa maskini hazai yani.